Uongozi wa wilaya ya Dodoma umewataka watendaji wote wanaohusika na uratibu wa zoezi la anuani za makazi kuhakikisha kuwa hakuna raia kutoka nje ya eneo husika atakayefanya kazi ya ukusanyaji wa anuani hizo. Mkuu wa wilaya ya Dodoma mjini Jabir Shekimweri, wakati wa uzinduzi wa zoezi la anuani za makazi katika kata ya Ipagala, mtaa wa Swaswa Ng'ambo, anasema ni aibu iwapo vijana watakaofanya zoezi hilo watatoka nje ya eneo husika.
Itakuwa ni jambo la ajabu na kutuhujumu kazi ya mtaa wa Swaswa, vijana wanaokuja wanatoka Dar es Salaam. Niwaombe, nisisitize, bila kuharibu miongozo ya kikazi mliyokuwa nayo ya weledi, sifa, uzoefu na elimu ya hao wanaohusika, lakini kwa kweli kipaumbele kizingatie wakazi wa eneo husika, vijana wao washiriki kwenye zoezi hili.
Aidha, amewataka vijana watakaofanikiwa kuchaguliwa kwa ajili ya zoezi hilo kufanya kazi kiweledi na kuzingatia uzalendo.
Tunataka mtu anayeajiriwa awe committed, ajitoe kufanya hii kazi. Sisi tunataka tarehe 15 ya mwezi wa 4 kazi kwenye wilaya ya Dodoma hiyo imefanya nini? Imekamilika. Hiyo wiki mbili zinazobaki pengine kuandaa taarifa na kadhalika na kadhalika, kama kuna marekebisho yafanyike, lakini kufikia tarehe 15 mwezi wa 4 kazi hiyo imekamilika. Kwa hiyo tunaomba uadilifu, tunaomba uzalendo, tunawataka wazazi mkae na vijana hawa watakaopata hizi kazi, muwahimize kufanya kazi hii kwa uadilifu na kujituma.
Zoezi hili linaleta matumaini kwa walio wengi, akiwamo Pearson Charles, mkazi wa Swaswa mjini Dodoma.
Hii anwani ya makazi itanisaidia pia mimi kumjulisha ndugu yangu yoyote akiwa eneo la mbali kwamba ukifika mkoani Dodoma, fika kwenye eneo la Swaswa Ng'ambo, nyumba namba fulani, basi atakuwa amefika kwenye eneo hilo.
Wakati mwingine unaenda ofisi fulani unaulizwa, wewe eneo unaloishi linakaa karibu na nini? Una jibu la kumpa. Lakini hili hapa zoezi itaturahisishia. Kwanza barabara zitatambulika.
Ni zoezi la nchi nzima, lakini mkoa huu wa Dodoma unasisitiza shauku ya kuibuka kinara katika zoezi hili.
Zoezi la anuani za makazi, tungehitaji Dodoma uwe mkoa kiongozi wa kulifanikisha. Jiji la Dodoma liwe jiji kiongozi. Hayo ndiyo matarajio yetu.
Hii ni Daima News Update kitaifa. Mimi ni Ronald Sonyo.